Na wasalimia hivyo hivyo, amani iwe kwenu kanisa la Mungu. Tunamshukuru Mungu sana, Mungu wa neema, kama nilivyosema, kufika siku hii muhimu kwa kanisa, ambayo ni siku ya kumbuka ushindi wa Yesu Kristo, kifo na kaburi. Historia ikaandikwa duniani, na Yesu alithibitisha maneno yake kwa kutenda muujiza mkuu huu, muujiza wa uweza wake dhidi ya mauti. Ukipata nafasi nyumbani, kitabu hiki cha Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari wa 17, kwa msisitizo Yesu haogopi kusema hayo. Mstari wa 17 sura ya 10 mstari wa 17 anasema hivi: ndipo sababu anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili nipae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami nina uwezo wa kuutoa, nina uwezo wa kuutwaa tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni jambo ambalo alisema kabla yake, alithibitisha kwa njia ya kutenda. Aliwaambia, nina uwezo wa kuutoa na kuutwaa. Mamlaka ya uzima na mamlaka ya mauti iko kwenye mikono ya Yesu. Na ndio maana nasema tukio la leo kwetu sisi ni historia kubwa ndani ya maisha imani ulimwenguni mote. Yesu ana uwezo wa kuutoa uhai wake, tena anao na uwezo wa kuutwaa. Unajua, hata wanafunzi wake mwanzo hawakumuelewa. Tukio la Yesu kufufuka linatokeza muujiza mpya wa kuona. Sasa sio kwa kutumia macho, kuona rohoni. Mwanzoni walizoea kuona kwa macho ya kawaida, kuona ishara zote za Yesu. Mara hii macho ya rohoni yanaanza kufumbuka taratibu, kuona namna ya rohoni. Kuona namna ya rohoni kunatokeza kuamini. Ni jambo la muhimu sana. Mistari ambayo tumeisoma, Petro na mwanafunzi wanasema yule mwingine aliyependwa. Biblia inasema mwingine, maana yake ni Yohana, maana ndiye alikuwa mdogo, ndio maana alikuwa na kasi sana kuliko wengine. Wengine walikuwa wazee wazee. Mahali pengine huyu Yohana ajipendelea, anasema nikaa kwenye kifua cha Yesu kila wakati sababu alinipenda. Kwa hiyo alikuwa na kasi hata kukimbia. Huyu mwanafunzi mwingine ni Yohana. Mstari wa 8 ambao tumeusoma anasema mwanafunzi mwingine baada kwanza amefika pale hakuingia kaburi. Kitaka ufananishe pia vizuri, walipokuwa wamejifungia ndani na anajidhihirisha, mwanafunzi mmoja hakuwepo, anaitwa Tomaso. Wanamwambia tumemwona, anasema mimi sisadiki mpaka nione na mimi, tena sio kuona, hata niguse na majeraha yake na makofi yake. Ndipo Yesu anatokeza tena, na sasa mara hii Yohana anakuja, anasema wewe Tomaso, na uje sasa ushike, usiwe kama mtu asiamini. Tomaso anasema Bwana wangu na Mungu wangu, sina haja hata kugusa. Na ndipo mstari wa 29 mlango huu huu Yesu anasema heri wale ambao wanaamini pasipo kuona kwa macho haya wakasadiki. Waliokuwa wanatajwa ni sisi ambao hatujamwona Yesu katika mwili wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri wale ambao wanaamini pasipo kuona. Sasa wewe unataka kutumia macho haya kuniona wewe Tomaso. Ndipo nasema haya ni machache tu ambayo yameandikwa kwenye kitabu ili watu wapate kuamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na katika kuamini wawe na uzima wa milele. Na ndio maana nasema tukio la kufufuka kwa Yesu ni alama muhimu sana katika maisha yetu. Ni alama, jambo la historia. Somo letu linatoa fundisho la tumaini jipya. Somo letu linaweka historia mpya kwa kila aaminie.
Hata.